Wote mliofika umri wa kuoa hamuwazi. Umri umeenda, mindevu kama beberu, alafu huwazi kuoa, huwazi kujitegemea. Hawa mabinti mnataka wafie saruni.
Jesus!
Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli, kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima chaji, naomba ya kwako hii.
Jesus!
Kama Mungu angeshuka, tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito.
Jesus!
Msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Amuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Yaani mwanamke leo hii kokonyo ampige rusu, fikiri atakaa. Tamkuta tu yofyo. Amerenti house, anakula baga zake. Kula sausage, hana amani. Yaani ukiona mtu unapigwa, kinachopigwa pale sio wewe, ni umasikini. Vijana wa kiume mko hapa. Kama kijana unakaa nyumbani kwa baba yako, una miaka zaidi ya 20, huleti mboga, hulipi, kuchangi stima, huchangii maji, unakula tu hapo nyumbani, wewe huna tofauti na mfugo wa aina yoyote ulioko hapo nyumbani. Kama pana nguruwe, wewe ni nguruwe ya pili. Kama pana mbuzi, mbuzi ya pili. Kama pana paka, paka wa pili. Mwambiege kabisa mume wako wazi. Mwambie kabisa, humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani. Ila kwangu divorce. Forget. Mwambie forget about divorce. Hata kama kuna siku hatutasalimiana siku mbili tatu, ya tatu tutacheka, tutaoga wote. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani? Eti mke wangu ameniacha, oh bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too, nimekuzimia eh. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende, wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa. Unakufaje vitu vya kijinga namna hii? Mwanaume anaweza kakaa na 100,000 mwaka. Anachukua pochi, anafungua, anaiangalia, anairudishia. Anaiangalia, anairudishia. Mwanaume sio mtu wa kumanina nini, lakini wa mama. Yameliwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameliwa. Faili la familia limeliwa, faili la kujenga limeliwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Haya mengine, faili la kutunza mke linarudi, faili la kufanya watoto linarudi, faili la maendeleo linarudi, la umalaya kibonyeza tu papa.
Jesus!
Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu?
Watu wanaoana kwa sababu gani? Wengine wanaoana kwa mihemuko ya ngono. Hata nyau anafanya ngono lakini hana ndoa wala hana pete. Amen. Kwa nini umeoa? Kuna watu wameoa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Wanasema kama nisingemtia mimba wala nisingemuoa. Hapo kuna ndoa kweli? Sema unaenda mabusu. Ana meleme tai moyoni anasema ana fifia. Ulioa kwa sababu ipi? Pendo la mume na mke ni pendo la wazimu, linazidi vyote. Na jioni navua nguo zote, pendo la wazimu. Mnavua mvui. Jioni hamna chakula wala ni hilo ndio pendo la wazimu kweli kweli. Mke na mume kama wenda wazimu. Jioni unavua mwenyewe unatundika pale juu. Pendo la wazimu hata kama mko kitandani, pum, unasema Pendo la wazimu. Huwezi kuvua kwa mama yako, huwezi kuvua kwa baba yako. Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Kuna watu wanakufadhaisha, akikuona tu salamu ya kwanza, mbona umekonda? Unapima watu wewe toka. Hiyo ndio salamu wewe. Kwani hujaona kitu chochote ndio salamu ya kwanza, mbona umekonda? Wewe unataka ninenepe unanipeleka wapi? Amen. Unanipeleka buchani mimi, toka. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu.
Ndio maana ukuta kuna watu wanaongea Kiingereza kingi lakini ndoa zimewashinda. Wanaongea Kifaransa kingi lakini ndoa zinawasumbua. Wana pesa nyingi lakini hawalali nyumbani kwao. Maisha ni ya tabu. Yaani ile mijengo mikubwa nyie mnaitamani tu kwamba ana nyumba kubwa, lakini yeye ametoroka kwenye lile jumba. Ameenda kulala kwa kasichana kana nyumba murango, ameweka gunia, kitanda chenyewe kinapiga kelele usiku kucha, lakini anaona bora lale na haka kuna amani kuliko yule mwanamke anayelala naye kwenye magorofa.
God have mercy upon us.
Wamama wengi ni waaminifu sana, lakini wamevurugwa na vichwa vya wanaume wasiojishughulisha. Kwa hiyo jishughulishe, fanya kazi, vinginevyo mke wako atapewa msaada na watu. Na siku zote msaada wa mwanaume una walakini. Ndio. Uliwahi kuona taifa lolote linaleta misaada hapa bila kuweka mabango? Utasikia hospitali hii imejengwa kwa msaada wa Korea, hii imejengwa kwa msaada wa China, hii imejengwa kwa msaada wa Amerika. Wameweka mabango yao kwenye ule msaada. Sasa wewe hapo kwenye familia utakosa mabango kweli?
God have mercy.
Kama huwezi kubeba majukumu yako na mwachia yote mke wako, subiri mabango. Mabango yatakuja kutokea tu. Unashangaa vinatokea vitu vitoto vina kichwa cha papai wakati wewe una kichwa cha tikiti.
Mama, we ni mke wa mtu, we unarudi saa 4, we ulikuwa wapi? Kwenye huduma. Kwenye huduma. Baba anasema sasa hii ndoa imekaeje? We usimpinge Mungu, usimpinge. Mimi nimejitoa kwa Bwana. Lakini sasa hukuolewa na huyo Bwana, umeolewa na mimi ambaye na mimi nahitaji huduma. Lazima utumie akili. Wengine wanatuheshimu wachungaji, hawaheshimu waume zao. Yaani akinisalimia mchungaji, baba baba baba, halafu mume wake, aya, umeamkaje?
Yaani wanawake asilimia kubwa hawana past tense, wana present. Yaani mambo yaliyopita hayawahusu. Ndio maana anakuomba leo laki, 200,000 unampa. Hiyo kufika kesho ime expire. Haimo kwenye kichwa, haimo. Atakuomba 2,000, ole wako useme huna.
Kama Mungu angeshuka tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito.
Hawa mabinti na wenyewe saa nyingine wana matatizo yao. Yaani ukimwambia na kuoa, mawazo yake yote anasema nimempata mfadhili. Yaani hajui kuoa na kufadhili ni vitu viwili tofauti.
Yaani naoa kwa sababu Biblia imesema si vema niwe peke yangu. Kwa hiyo nakutafuta wewe na wewe uje unisaidie. Lakini wao ukishasema tu nataka nikuoe, kwa hiyo tunaanza uchumba. Tayari ameshafungua NBC, amefungua akaunti ya Kisimu Benki, amefungua CRDB. Yaani ndo amempata mfadhili kutoka nje.
Yaani ndo unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani? Eti mke wangu ameniacha, oh, bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too. Nimekuzimia Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda.
God have mercy upon us.
Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa.
Jesus! Jesus.
Ndio maana kwenye maisha yako tembea na vitu viwili. Cha kwanza, tembea na moyo wa kuomba msamaha. Cha pili, tembea na moyo wa kusamehe. Kwa sababu kuna wakati watakukosea, kuna wakati utawakosea. Bahati mbaya, mwanadamu ana macho ya kuona makosa ya wenzake tu. Ndio maana mpaka leo tukifunua moyo wako umejaza notebook ya makosa ya wenzako pale nyumbani, lakini hakuna page uliyoandika makosa yako.
Jesus! Jesus.
Unaoana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi. Unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena Dende. Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoa na kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Unipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Amekwambia huyo ni dalali wa viwanja huyo.
Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu. Kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata yeye ameenda wapi. Wakati mwingine kuna vitu vinakuja mikononi mwako, lakini ni vya kupita, ni vya kwenda.
God have mercy upon us.
Hata kama ulivipenda kiasi gani, muda wake ukifika unaondoka mikononi mwako.
Jesus!
Kumbuka sasa hiki nimekipoteza, niendelee kutafuta vingine.
Jesus.
Ukimalizana na sister huyo dada yako, hatari nyingine iko kwa mama. Mother, you are mommy. Hey, wako akina mama wameharibu ndoa za watoto wao, zimesambaratika. Yaani mama anashika remote yeye ya kucontrol ndoa ya mtoto wake. Yeye ndo anawabadilishia channel Star Times. Yaani remote anayo yeye. Ndio anapanga wazae watoto wangapi, anapanga wazae mwaka gani, anapanga sijui na nini, anapanga. Yaani unakuta mama ndiye ana control your marriage. Asilimia kubwa ya wanafamilia wanavurugwa na watu walio nje ya hiyo familia. Unasema mchungaji, wanavurugaje? Unajua wewe na mke wako mnapendana, ndio maana mkaoana. Lakini ugomvi unakuja kuletwa na watu ambao wako nje. Wakati hapa wamesema ndoa na iheshimiwa na watu wote. Hao watu wote hao, akina mother in law, father in law, sister in law, si nani in law, hawa watu ni hatari.
Jesus!
Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza. Kuna vitu wanakuchuna.
Jesus!
Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji?
God have mercy upon us.
Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, asema aya, tena niko na shida na 100,000 sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye, wakasema unasema sisi tutakusujudia. Mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari.
Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa. Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?
Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni.
Jesus! Jesus.
Yaani eti, kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi?
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.
Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, waronizalisha wamenikimbia.
Jesus! Jesus.
Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya.
Jesus!
Sasa wewe unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi?
Jesus.
Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe?
Jesus!
Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka cha kwanza, cha pili, anasahau na foleni ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidale kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu.
Jesus!
Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa na wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka nini? Mwenzangu anataka nini? Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea, wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu.